Hello besties, how are you guys? Good morning, good evening, good afternoon, wherever you're watching this video from. If you are new here, welcome, feel at home. And guys, if you are new here, don't forget to subscribe and also like this video. Turn on the notification bell for more videos so that any day, anytime, any moment I get to post a new video, imagine YouTube will notify you. To my new subs, thank you so much guys. Welcome and feel at home. Of course, this is home of positivity and good vibes. And to my returning subscribers, manze, thank you so much guys for your love and support. Guys, I'll never get tired of appreciating you, so make sure you like and subscribe and also leave a comment down in the comment section. What do you think about the video? Yes, and all that. So let's get straight to the video of today. And yeah, I hope you will enjoy. I hope you will love it, and if you love it, don't forget to give it a thumbs up. So wadau, Sky, yeah, mnajua that Sky alikuwa vacation, but hii vacation alikuwa na mwenye aliorganize hii vacation yote ni Shiro Stewart. Yule madam pale mwenye ako na wale watoto wa kizungu kizungu pale na wanaishi kule sehemu za USA. And guys, so after vacation imefika mwisho walirudi and then walihave sasa cause time yao huku ilikuwa imeisha and so hawezi extend the ticket and all that, they had to fly back to USA. And guys, guess what? Yo, Sky was emotional. Danny hakuwa anataka hata kuachilia wale watoto waende, the hugs, yani walihagiana mara kaa 20. And now hapa sasa ndo tunasemanga that now Sky hataki kuachiliwa hivyo peke yake. Hata kuna watu walikuwa na suggest that Sky a keep off social media for a time, for a period of time. But as for me, I feel like Sky amezoea like hiyo life ya online. Kitu inaweza msaidia tu na tunaweza msaidia nayo. Si ati anyimwe simu, si ati aeke simu chini. You know guys, simu pia ni kama a drug. Simu ukikuwa addicted na simu, my friend, you can't survive. Utakuwa tu unaweka simu chini, unajipata tena umeshaichukua. So akinyimwa simu at this time, I feel like tutakuwa tunamkosea, tutakuwa tunamuongezea ile pain na bado anamourn mamake. Me as for me, mi sijui what you think. That's why nimewambia kwa comment section kila mtu akona ruhusa ya kucomment kitu ana feel. Jiongee pale chini. Mi na feel apewe ile simu. Na kitu anapaswa ku keep off kabisa ni ku check in the comment section. That's what will help. Because you know human beings are human beings and we ain't the same. Guys, vile unamfilia ile huruma, kuna mwenye like ajali, kuna mwenye atasema tu kifo ni kifo, na kuona wenye ana feel. You know guys, kama hujaifiwa you can't feel it. Kama hakuna mtu wa kwenu au mtu wa karibu, you are close, maybe your auntie, your mom, your dad or your dad's brother or sisters, au watu wa karibu hao, huwezi elewa venye Sky ana feel. So yeye anaka feel na tu, like now sasa marafiki wametoka vacation, my friends wake wamerudi America, so she's just there and all that. You could see in that ka video ni ako kwenye ni tumewakea pale vile alikuwa down, mood ili change too abruptly. Danny was there like holding the hizo mabag, hataki, yani anakwamilia tu hapo in case tu wapite nako, like they were begging the mama ya marafiki zake, that is Shiro, at least wa extend the tickets so that they could like kuendelea kukaa na yeye. Oh my God. But first of all, let's thank this lady. Alifikiria sana. You know, kukaa kwa ile environment ati kitu imehappen, like maybe umepoteza mtu wenu, uko pale kila siku, haujatoka hata kwa ile compound, at least ukatoka toka huko nje, hiyo kitu inakuwa inakusumbua sana. But the moment at least walitoka kule, hata kama kuwa na ile raha, she was still down, she was down, like hata furaha ya ile ana feeling Sky tumemzoea akienda vacations vile kuwa mbubbly and all that, But for this one, yo, everyone on social media mlikuwa mnaona wakisema, "Oh, let's just pray for this girl 'cause she isn't okay, hayuko sawa." So mi naona simu ndio rafiki yake for now, because now the friends are not around. Ya najua kuna watu wako kule home, but for now, guys, her phone acha ikuwe rafiki yake, acha ikuwe rafiki yake. Kitu asifanye basi asipost na asicheck comment sections. But you people, let's just be kind to this girl. She's still a kid, ni mdogo sana. Yeah, ana deserve kupewa ile time yake amwone mamake vizuri. So yani niliona hiyo video and I was like, "Oh my God." Si America tu ingekuwa Naivasha ama Nakuru ama LD, mali mtu tu ataamka leo apack bag zake na aende. Like America lazima tu kama ushakata ticket ushakata. Na huku tuwezi amka kama leo tena kesho ufike, guys. Si rahisi, siko rahisi bana, siko rahisi. Yani I feel for this girl. I just feel for this girl. Because you know, Sky sahi anaelewa kitu ina happen. Danny ya anaelewa, but hiyo kitu ija sink. Unajua kitu inaitwa kusink. Haija sink kwa akili yake. Yeye anaweza kuwa na ile miaka anaelewa what is death, but haelewi consequence. Yaani ni consequence ama ni nini zinakujanga after mtu ameenda. Ulikuwa umezoea kuita mom, sasa mama yuko. Hata ukiletewa your aunt pale, bado the bond, hata kama itakuwa too strong, haitakuwa kama yawe na mamako. So it's high time pia at least kama kuna friends around wa Sky, at least wakuwa na take time, wanakuja anashinda na yeye. Hiyo kufikiria mingi inaenda, yeah, inaenda. Kuzuni msichana alikuwa na like, yani alikuwa na bond ya juu sana na mama yake, yeah. Na mimi sijaona mtu strong kama Sky, kama aliweza kusimama na akasoma the tribute. She's a strong girl. She's a strong girl and I know hata hizi zote atapiga, atashinda hizi vita zote, atazishinda kabisa. Let's just pray for her na tuache maneno mingi kwa mtandao wenye wanasema, "Oh, babake sijui Tash nini nini." Mliona ile message alimwandikia? Rudi tu hapo nyuma hii video, kuna video ambayo nimepost hapo. Sky Tash in message to Dad Tash. Mjionee ndo mjue Tash ni mtu aina gani. Kama if at all Tash angekuwa mtu mbaya, Sky angekaa chini kuchukua time yake kuandika all this kwa mtu mbaya? No. So guys, let me know what you think down there in the comment section. If you haven't subscribed, make sure you subscribe, like, comment and share. And let's meet on our next video, guys. Bye bye.